Dhahabu ya kijani ni jina linalotambulisha tunda aina ya parachichi mkoani Njombe kutokana na thamani yake kwa wakulima. Licha ya thamani ya zao hili, wanaonufaika kwa sasa ni wafanyabiashara kutoka nje ya nchi.
Lakini kinyume chake wanakwenda moja kwa moja kwa wakulima. Tunaomba serikali itusaidie kwa hilo ili mkulima asiweze kunyonywa.
Maparachichi kwa mwaka huu tumeuza shilingi 1500 mpaka 1700, lakini hao wa njia za panya wamenunua parachichi mpaka 1200 mpaka shilingi 800 kwa kilo. Lakini mbaya zaidi, malipo yao saa nyingine yanachukua miezi 3 toka wanachuma matunda.
Kwa hiyo tungeomba tupate hata angalau kiwanda cha kusindika hapa Njombe kuliko kupeleka maparachichi Kenya. Kenya wanaenda kuweka nembo ya kwao, ikiwa maparachichi wanachukua ya kwetu, ionekane Wakenya wakulima wanapeleka kuuza kwa faida yao.
Suala la kuwepo kiwanda cha kuchakata zao la parachichi linaumiza vichwa vya viongozi wa mkoa wa Njombe.
Tusipowalinda kuanzia upatikanaji wa miche, upatikanaji wa mbolea, upatikanaji wa soko na bei iliyo nzuri, tutaharibu biashara ya parachichi katika siku za usoni.
Lakini ipi ni kauli ya serikali juu ya kadhia hii ya wakulima wa parachichi?
Lazima tuanzishe senta za kuandaa miche ya parachichi na kuwauzia wakulima kwa bei rahisi.
Umuhimu wa wakulima hawa kujiunga na ushirika unawekewa mkazo na serikali kwa manufaa zaidi ya wakulima, kwani Waswahili husema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Lazima muwe kwenye cooperative, muwe kwenye ushirika. Sijui tumeelewana jamani? Na mkiwa kwenye ushirika, tutadesign mradi wa kutengeneza soko la uhakika hapa na kujenga miundombinu ya kuhifadhi mazao yenu.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.